I see you flexing on the bar with your sponsor. Sikiliza hii Suzana. Mwanamke tabia, shepu ni majaliwa, ila wengi walinyimwa tabia na shepu kabarikiwa.
Ni kweli mimi sijabarikiwa shepu, lakini tabia nzuri ninayo.
Sasa utafanya kazi?
24 hours.
Utafanya kilichokuleta?
Ndiyo, nitafanya kilichonileta.
Nini kimekuleta hapa?
Nimekuja kufanya kazi za ndani.
Roboti kashanyooka huyo.
Kweli bwana Devi, roboti kanyooka huyo.
Tia neno la shukrani basi Devi, unatoa mimacho tu kama bundi mwenye upwiru.
Alo Richard, huyu bwana mdogo mbona ananitukana?
Umefyatika lungu.
Mwambieni aache matusi basi.
Tulia kitumbo ubuyu.
We kitumbo bui bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Mimi nimeduaa kwa sababu nashangaa hiki kinachotokea sasa hivi hapa. Roboti Suzana siamini kama amekuwa mwelewa, anaweza kufanya kazi za ndani kama anavyosema. Nahisi kama ni michezo hii.
Hakuna michezo hapo.
Richard, hii sio michezo kweli?
Bwana Devi, mimi nikutoe wasiwasi kwamba roboti Suzana yuko shega, yuko skangaga, fulu mzuka 24 hours, atafanya kazi moja tu ya kufanya kazi za ndani na si kingine. Nyie kilichowakosti ni kitu kimoja bwana Devi, mlishindwa kumkaribisha kwa nyimbo na vigeregere, ndo anachokipenda huyo. Sasa kama una wasiwasi au unaishi kama huu ni mchezo, tunakupa nafasi uongee naye.
Ehe, so dakta kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria kusema hivyo hivyo.
Kwa kichwa gani? Tuliza kichupa hicho mjomba.
Usinitukane basi Shemtoi. Udogo ana matusi huyu.
Hapa matusi 24 hours.
Aisee, vipi tena mbona mmeanza kuvurugana?
Dogo anadharau huyu.
Acheni ugomvi, tumpe nafasi bwana Devi aongee na roboti ili tuone kama roboti yuko sawa.
Ndio mwambie Kitundu atulie huyo.
Tatizo lako Shemtoi ni moja. Kweli wewe sayansi ipo kichwani na una utaalamu wa kutosha, lakini unapenda sana ugomvi wewe.
Swadakta kabisa bosi, dogo mgomvi.
Bosi ni kwamba mimi sio kwamba napenda ugomvi, ila tu sitaki Kitundu achangie mada kwa sababu hana sayansi ya kunizidi mimi. Atulize kishundu.
Kwa namna gani?
Tuliza kikatanya hicho mjomba.
Anantusi huyu.
Huyu anyokwe. Bwana Devi, zungumza na Suzana.
Suzana.
Rabeka bosi wangu, na kusikiliza baba mwenye nyumba.
Siamini kama umeacha swala la upwipwi, umeacha swala la kuntaka kimapenzi na utafanya kazi ambayo imekuleta hapa ndani. Siamini hilo swala. Je, unanihakikishiaje Suzana?
Bosi, sasa hivi naongea kama 45 full mikazo, kibofyo chini kabisa ya kipembe mnato, akili za unga na mitakaliko ya Kizaramo naifunika kwenye kishundu. Nitafanya kazi iliyonileta hapa ndani. Kazi yangu ni moja tu, kufanya kazi zote za ndani.
Perfect. Hapo sasa nimeamini roboti Suzana yuko sawa.
Roboti si huyo tena. Huyu ndo roboti tunayemtaka sisi. Bwana Devi, umeona chuma hicho?
Ase, hebu acheni kubwabwalika. Bado namuuliza maswali huyu. Bado hatujaelewana. Suzana, unajua nimetoa pesa zangu nyingi sana, milioni 250. Na leo watu wa kampuni ya Robot Riders Company walikuja kunirudishia pesa zangu kwa sababu ya udadalikaji wako wewe wa Kizaramo. Sasa hivi unasema kwamba umeacha. Haya, sasa niahidi kitu kimoja. Kama hautafanya kazi za ndani kama unavyosema sasa hivi, ukarudia udadalikaji wa Kizaramo, nikufanye nini? Ama niifanye nini kampuni ya Robot Riders Company?
Toa ahadi. Mwahidi chochote tu. Najua hakuna mbaya tena. Hapa roboti kanyooka.
Jamani, watu wa Robot Riders Company. Nyamazeni sasa niahidi.
Sawa, sawa. Ahidi mama.
Tunakusikiliza. Naahidi kama 45 mikazo, roboti ambaye najielewa. Devi, mimi kama roboti ambaye umeniajiri nifanye kazi za ndani, umeninunua kwa pesa nyingi na kuahidi kwamba nitafanya kazi za ndani, na kama itakuwa tofauti, na kuambiaje Devi, nenda kwenye kampuni ya Robot Riders Company, kamata Shemtoi, nyongotola kiasi cha kutoa kinyesi, adondoshe kitope live bila chenga.
Sio kumnyongotola tu, na nyongotola na pesa yangu inarudi. Vipi lakini bwana Devi, robot umempenda hujampenda?
Nimempenda kwa kweli.
Yuko sawa hayuko sawa?
Yuko sawa kwa sasa.
Safi. Robot Riders Company, hey! Robot Suzana, moto sio moto.
Moto.
Mbunye sio mbunye.
Mbunye.
Anafaa hafai?
Anafaa mwenetu.
Safi.
Robot Riders Company mbwi.
Mbwi.
Wariola warara waruru.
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 Sherehe ipo haipo?
Ipo.
Ipo.
Daraja la kazi naongezwa siongezwi?
Unaongezwa.
Unaongezwa daraja, usijali.
Hapo sawa. Lazima niongezwe daraja la kazi. Hii project imeenda sawa. Mlikuwa mnataka tu kunisumbua. Sasa mimi naishi tuondoke tu, tumwache bwana Devi, tutakuwa tunatupa ripoti inayotokea hapa, lakini naamini sasa hivi Suzana moto sio moto.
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 Ni moto wa kuotea mbali.
Basi Devi, mimi naomba niondoke.
Tuondokeni basi.
Tulieni kwanza, mimi mwenzenu haja kubwa imenishika.
Devi, muonyeshe choo.
Sitaki, napintula hapa hapa.
Kunyangisi, unasemaje wewe?
Napintula hapa hapa.
Bikachala ndugu yangu, wewe ndio kwanza kwenye hiki kilinge mgeni. Umekuja jana tu.
Tayari ushaanza kufokea wenyeji. Wewe unanifokea mimi wewe kama nani? Sasa sikiliza, ukiendelea kunifuatilia fuatilia kwa namna hiyo, haki ya dona shahidi mlenda, nitakusagia chupa kwenye kishundu wewe.
Unasemaje Bimlole?
Nitakusagia chupa kwenye kishundu. Mate, labda sio mimi Bikachala. Utawasagia chupa watu wote kwenye kishundu, lakini sio mimi. Chezea hangine hangu hagumu. Dogo.
Nani dogo sasa?
Wewe hapo dogo. Naona kabisa chupa inapasukia kwenye kishundu chako. Wewe demu, hivyo vitisho mimi nishavizoea. Njoo jaribu siku moja nikuonyeshe cha mtemakuni. Sawa, sasa endelea kunifuatilia. Na kufuatilia Bimlole, na lazima nikufuatilie. Mimi kama mwanachama wa hiki kilinge cha Mzee Zumbe Bwambwalu kutoka katikati ya visiwa vya Ngazija, nina haki ya kujua kinachoendelea. Lazima nije nimwambie mkulu kwamba amekuja mtu hapa na Bimlole ameifanya siri, hataki kusema ni mtu gani huyo aliyekuja hapa. Sikiliza wewe Shambenga, shambwimbwi mkubwa kama umefyatika gunzi kwenye kishundu, nisikilize. Aliyekuja hapa ni mdogo wangu Kombo ambaye nimeachiana naye ziwa. Alikuja kunipa taarifa za mtoto wangu mkubwa Shemtoi kwamba ana sherehe kubwa anafanyiwa huko na kampuni ya Robot Riders Company. Sasa alikuwa anataka niende nikashuhudie hiyo sherehe, nikamwambia haiwezekani na mtoto wangu ni lazima nikamchukue aje aungane nasi. Sasa ulitaka kujua kipi kingine? Aha, kumbe ndio hivyo. Sasa hilo ni jambo la kumficha mtu kweli? Na wewe uendelee kunisnitch hivyo hivyo hadi siku nitakayokupasulia vyupa kwenye kishundu.
Robot Riders Company, hey!
Hey!
Robot Suzana, moto sio moto.
Moto.
Mbunye sio mbunye.
Mbunye.
Nasema mbunye sio mbunye.
Ni mbunye.
Safi. Leo tumeamua kufanya hafla hii ndogo kumfanyia bwana mdogo Shemtoi kutokana na ugunduzi na utaalamu ambao ameufanya kwenye kampuni yetu ya Robot Riders Company. Hebu shangwe na vigeregere kidogo kwa Shemtoi.
Homame, homame, homame.
Bado sijasikia. Tena na tena.
Woi, woi, woi.
Basi inatosha jamani. Shangwe zinatosha jamani, tunashukuru sana. Sasa baada ya shangwe hizo na vigeregere vya kutosha, naomba nimkaribishe bwana Shemtoi aje aongee maneno machache mbele ya wafanyakazi wenzake wa Robot Riders Company. Karibu sana bwana Shemtoi.
Jamani nyie, mwali mwali.
Mwali.
Mwali huyo.
Mwali, mwali huyo, mwali, mwali huyo, mwali.
Futa, futa.
Futa.
Futa hilo.
Futa, futa hilo, futa, futa hilo.
Futa mdweko eh.
Futa, futa hilo, futa.
Futa letu eh.
Futa, futa hilo, futa.
Robot Riders Company mbwi.
Mbwi.
Roboti Suzana moto sio moto.
Moto.
Waliora warara waruru.
Waruru.
Hivi waliora warara waruru.
Waruru.
Shafi, nashukuru sana kwa wajifa huu mlionipatia. Hakika mnanifanya niongeze ubunifu mkubwa kwenye kampuni ya Robot Riders Company. Nitaendelea kubuni vitu mbalimbali na lazima niwe gwiji wa magwiji kwenye kampuni ya Robot Riders Company.
Oyo, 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 oyo.
Navutwa huku mwenzenu ota tena ne.
Inakuwaje tena?
Jamani, ui.